29. And Mackenzie has been in custody since April, while other suspects were arrested in May, June this year in connection with the deaths of members of Good Life International Church, which is linked to the preacher. So leo ndo wako pale court in Shanzu Court.
Leo ndio anajua hatima yake.
Yeah.
Nimeona kwamba the prosecution has also announced that the defendants will face additional charges, that is including neglecting the needs of their children, failing to send them to school, failing to report deaths and burying bodies without burial permits. Yani wako na makosa chungu nzima. This is what comes with the cult. Na kitu ambacho kilinishangaza with this Shakahola issue ni kwamba even after Mackenzie ako kule ndani, kulikuwa na zile fresh bodies ambazo zilikuwa unburied kule Shakahola. Na I don't know, nikakuwa nashangaa sana because maybe sijui alikuwa na influence gani kwa hao watu such that bado watu wanaendelea kufa wakati yeye already yako ndani.
And that is super scary. Yeah, I'm wondering.
And over the weekend I saw photos from Uganda. There's a similar cult. Something happened kule, though I have not verified that information.
What happened?
But report ilikuwa ni kwamba a certain preacher alichomea watu kule kanisani. I saw over 10 people walikuwa wamechomwa pale in a church. Wanasema it was like the equivalent of a cult kule Uganda. I don't know. Na huku Kenya wanasema kwamba 2 months ago Mackenzie and his alleged associates protested against being remanded in custody without being formally charged, and they disrupted court proceedings by chanting "Haki yetu" when they heard that the government intended to apply for a further 47 days detention. And they're saying that for more than 5 minutes, Mackenzie and his supporters held up the court session in a significant protest to demand their rights. Sijui kunaendaje because there were those demands, alikuwa anasema kwamba kule hapati chakula, whereas huku nje walikuwa na fast, so I don't know, it was unfair for those victims ambao walikufa kule Shakahola because sijui kama uliona that menu ambayo ilikuwa unleashed kule na the detectives wakasema kwamba this guy was eating, alikuwa anakula vizuri sana when others were fasting.
So someone is telling you to fast and you're busy fasting. Hadi bila see, you're supposed to lead by example.
Na yeye anakula, alikuwa alikuwa mpaka na menu.
The guy even had a kitambi when you guys are there at your Kama pastor anasema fast, then he's supposed to be an example.
Wacha una fast.
So unaona mtu fast na wewe una fast.
Naomba na yeye.
Ah, sometimes Wakenya tufikiriange bana, tuache maneno bana.
Yes, in other stories, kule Migori, the fate of 20,000 Migori villagers hangs in the balance as the state gazettes forest land. Wanasema kwamba residents of Makalda in Nyatike sub-county are up in arms following a decision by the national government to exercise and gazette over 6,000 acres of community land as a forest. The move, which was announced via a June 13 Gazette notice issued by Environment and Forestry Cabinet Secretary Soipan Tuya, has left them facing possible eviction from what they insist is their ancestral land. Kwa hivyo hapa sijui kutaendaje. Unajua tumekuwa na these cases kwamba watu mnaambiwa mmefanya ile encroachment, mmeenda kuishi kwa msitu ama kwa government property. Na hii sometimes I think government inafaa ifanye in a certain procedure. There are some people, I saw people being evicted, mtu ambaye umezaliwa pale, umeishi pale, you have your kids there, haujui anywhere else, alafu wanakuja kuambiwa hiyo ni mali ya serikali. What do you do? Na wanasema kwamba despite the gazette notice kule Migori, despite that notice having been issued in June, residents claim that they only got to hear of it last month. Kwa hivyo wao hawakuwa aware of anything. And a local, Mr. David Sewe, claimed that this was a deliberate ploy by the government to allow the notice attain its 90-day legal expiry date without any objection to pave way for their eviction. Yani anasema hapa serikali ni kama inawacheza because hawakuwa na the gazette notice ambayo inasemekana ilikuwa that June ama hawakufahamishwa. No, not everybody anajua hii maneno ya gazette notices, not everybody is following. Kuna common mwananchi pale ambaye hajui maneno ya gazette, So there are so many ways unaweza ukamuinform that this land ni ya government. Because sasa wanasema now that it is 3 months from then, that is 90 days, and so kwa hivyo the legal expiry date ishapita, so they have to be evicted. So unajua maybe wangejua, maybe wangekuwa wamehama, I don't know. Anasema kwamba I was born here and I am now 65 years of age. My father died in 2020 aged 96 and he was also born here. So which means these are people who've lived there for more than 100 years. Alafu sasa mnakuja kutolewa. Now this Mr. Sewe recounts that a Canadian company had in the 1940s leased the land for 99 years to mine copper, but the government later discovered that they were mining gold and they cancelled the lease. Kwa hivyo we just hope mambo itakuwa sawa kule Migori County, that wale wananchi watakuwa wanashughulikiwa, na kama ni eviction, maybe serikali watafutie other places to settle. Najua hakuna kitu mbaya kama kukuwa homeless in your own country.
Na ni place umekaa for a long time, you know it's your home. Alafu kidogo kidogo unaambiwa you have to go.
Inakuwa siku zote inakuwa ni tricky sana.
Ni kama ununue plot pale alafu kuja uambiwe this plot is owned by somebody else. You either buy again or leave. Ushaambiwa hivyo?
Inakuwa ni tricky sana. You know, I've heard of these cases wakati umeenda kununua plot somewhere. Wakati unajua some like nowadays, unapata you are paying in installments. Alafu sasa wakati unakuja kumalizia ndio wana process your title deed. Na unakuja maybe ni mtu ambaye anakuuzia mtu personal, unapata ameuzia other several people the same land. Kwa hivyo ikifika ni wakati wako inakuwa ni maneno purukushani hapa na pale. I saw a guy ambaye alikuwa amenunua a plot na mpaka akaanza mjengo. Akiwa pale kwa foundation, another owner akatokea akasema, hii pia mimi niliuziwa, ako na mpaka title deed. Kwa hivyo ikakuwa ni kama wanapigania that piece of land, a total of around three people wakiwa wameuziwa the same same piece of land.
Sasa hapo mna solve aje?
Inakuwa tricky na to make the matters worse, yule ambaye alikuwa ameuzia, she was dead by then. She was a lady.
Spirit yake is, it should be summoned. Summon that spirit. We.
Alikuwa anauza, then pia wale now the sons pia wana claim kwamba these deals hakuna mtu ambaye alikuwa ameuziwa ile shamba.
What kind of confusion is that?
Kwa hivyo inakuwa ni a lot of confusion. Kwa hivyo for you kule nje ambaye unataka kununua kipande cha ardhi, make sure that unatumia, like, look for legal advice. Tafuta mtu ambaye anajua na hii maneno, because conmanship imejaa huku nje when it comes to lands.
Siku hizi hadi imefika kwa magari. Hadi ukienda kununua gari unaenda na mtu ako na experience. Otherwise utauziwa mkebe. Uamke asubuhi upate compound imejaa oil.
Yes, ndio hivyo, zikiwa zimetimia ni saa 2 dakika ni 31, tutakuwa tunapiga very short break na tukirejea tutakuwa na mengi zaidi.
Hapa nilipo sijawa kando.